We have so many distractions, like the disciples were distracted. As a country, we are always politicking. Siasa nyingi, pande zote. Hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi, kelele pande hii, kelele pande hii. Yesu akitokea atatuambia nini? Hiyo makelele inaleta faida gani kwa nchi? Kuna mataifa ambayo tuna ya enzi ambayo yamepata maendeleo. Je, walipata maendeleo kwa hii staili yetu ya kelele pande hii, kelele pande hii, ya kujibizana, ya kulimana, ya kuagushana, ya kupakana hivyo ndivyo mataifa hayo tunayoenzi yalivyopata kuendelea. Kwa hivyo tunaweza kuonekana kama kuna jambo tunalolitenda, ukweli ni kwamba hakuna hatua tunayopiga, tunazunguka tu. We are the Satan's yoke. The disciples looked like they were very much alert because they were even reporting to Jesus how they had gone to a place where Jesus had not gone. So they were reporting to Jesus how they had a lot of activity in their lives. Ati wakati hatukuwa karibu na wewe, sisi tulikuwa kazini. Tulikuwa tunachapa kazi. Na kazi moja tulifanya, kuna mtu tulipata akikemea mapepo akitumia nguvu zake, tukamsimamisha. Jesus was not there. They thought that that is a very good report. But Jesus refuses to accept that report because it's not good. And again, what they wanted done to the Samaritans. So if we have to develop as a nation, we must look for the opportunities that are before us, aware that our life is short. As I said right from the beginning and repeating it again, si wengi wetu ambao tutaishi maisha ya karne na. This is a unique blessing from the Lord. And we don't know how we can live such a life. Sababu sisi tukikula nyama kidogo, daktari anakasirika. Tukimwendea anatuambia inaonekana na hajui, haishi kwako. Inaonekana umekuwa ukikula nyama. Na nimekupima heartbeat yako, nimepima cholesterol yako, wewe unakula nyama. Mzee alikuwa anakula nyama akiwa na miaka zaidi ya 20. Don't try that at home. Sababu najua tukitoka hapa watu watasema tumepewa prescription ya longevity. Ati ni soda baridi, black currant na nyama choma na ice water. Wewe kama wataka kuumia, pita hayo maisha. You are not made of the same stuff with Bwana Ichung'wah. Huyu achana na yeye, hiyo ni biashara yake na Mungu. Aliishi akikula nyama na akaenda sawa sawa. Wewe ukijaribu namna hiyo, cholesterol itakusumbua sana. Utaanza kupata ile ingine ugonjwa inaitwa arthritis au ni gani? Ni gout. Kumbe mnaijua eh? Ndio nawaonya nyinyi nyote mlio hapa kwamba hii script ambayo tumeisoma hapa msipeleke kwa wake zenu. Msipeleke katika familia zenu kumwambia tumepata menu ya kuishi 125 years. Hii ilikuwa ya mzee, ni ya kipekee, maisha yake yalibarikiwa kiwango hicho, na tunashukuru Mungu kwa maisha yake, and we are happy that he was able to bring up a family like we have seen. Wengine watatoka hapa waseme tumesikia siri ya kuishi ni kuwa na wake wengi. Niliona wanaume wamechangamka sana waliposikia alikuwa na mke wa kwanza, kisha kuna wakati alirudi kule mashinani akapata yule girlfriend wa zamani, wakapatana, na sasa kuna mama wetu. Wengine wamesema si umesikia, barabara ni hiyo. Don't try that. That was for Ichung'wah. Itakuletea shida wewe ukienda njia hiyo. Wewe kaa na huyo wako mmoja, sababu unajua hata hali ilivyo ya siku tunazoishi. Praise be to God. Therefore, every state of life that goes to any extreme is not helpful. It's not helpful. We must be balanced by the Lord. We must be active, but active in the right way. We must be limited and restricted katika mambo tunayofanya. Na nchi hii ya Kenya, lazima tujiulize ni mambo gani tunayohusika nayo ambayo Bwana angeyakemea kama vile alivyokemea wanafunzi wake. Nyinyi viongozi wetu, ni mambo gani mnayofanya ambayo Bwana akija atawakemea?
Na mnaona kama mnafanya vizuri sana, lakini Bwana akija bunge atawakemea. Hiyo mijadala ambayo inaendelea huko wakati mwingine imepoteza wakati, hata hatujui mko mswada gani. Mr. Speaker sir, tumefanya public participation na inasema wakati mwingine mijadala mlio nayo bunge haitusaidii. It doesn't add value to the country. Yesu akitokea atawakemea. Kwa hivyo make good use. Hata nyinyi wananchi nitakuja kwenu, sababu hata sisi wakati mwingine tunajipata we are wasting time doing what we shouldn't do, making calls we shouldn't be making, writing text we should not be texting. Kama sasa wengine hawasikizi sermon, wameenda Google ati kutafuta hiyo sermon ilitolewa wapi, hiyo haiko hapo. Kwa hivyo hata sisi raia lazima tujishughulishe kwa mambo yanayofaa. Mahali tunapaswa kutoenda kazi tuende polepole, mahali tunapaswa kukimbia tukimbie. Na hata sisi katika kanisa, hata sisi inafaa tutumie wakati wetu kwa kuwaletea watu ujumbe unaofaa. Kama wameingia kwa dhambi, tuwaambie mmeingia kwa dhambi, rudini kwa Bwana. Sio kuja hapa ati tunawafanyia masaji. Mkija kwa kanisa mumefanya madhambi, halafu tunawanyorosha, tunawapea masaji, mnatoka hapa mkisikia mzuri. Lazima tuwaelekeze kuishi katika Bwana katika maisha yenu. And this is for all of us, because sometimes we assume it is only one side that is wrong. All of us are guilty as charged. Wale ambao wamenyamaza hawafanyi chochote sababu walikasirika, they do not serve in the church anymore sababu walikasirika, you be in for a beating. Wewe ambaye ulikuwa unaiba kwaya na umeacha kuiba kwaya kwa sababu ulikasirishwa na mtu fulani, you'll be in for a beating. Nao wale wana overdo ile kazi amepewa anafanya na anafanya ya wengine. Halo, hiyo ni dhambi. Elekea kwa kazi yako, fanya ile kazi uliyopewa na muda ni mfupi. Andũ a Ngai, Mwathani aratuhinyĩrĩria arĩa twĩna mweke wa gwĩka ũndũ tũwĩke.